Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hakuna kozi kama hii bwana. Kwa shaba hakuna kozi kama hii bwana.
We hakuna kozi kama hii bwana. Hakuna kozi kama hii bwana. Kwa matendo
Hakuna kozi kama hii bwana.
Sasa hivi ukipita Dar es Salaam unaweza kukuta mwezi mzima hakuna wizi wa gari. Ukienda Arusha mwezi mzima hakuna chochote. Hii inaonyesha kwamba majambazi wanaanza kutuelewa, lakini wengine wametuelewa. Na wale ambao sitaki kuwataja waliokuwa Kibiti na nini, nao bahati nzuri nao wameanza kutuelewa, nao wametuelewa. Awi? Kwa hiyo kilichobakia ni kukaza uzi. Hata kama una cheo kidogo, lakini unaiyafanya haifutiki jeshini. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawatetea Watanzania wasiokuwa na hatia waishi kwa amani wao na mali zao. Na wale ambao sasa wanaingia kwenye target yetu, hatuna namna. Sisi tumeapa kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kulinda Watanzania na mali zao. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anakuja kutempa na hiyo, kutaka kunyang'anya Watanzania mali zao, kutaka kufanya mauaji ya hovyo hovyo, hatutampa nafasi, na uwezo huo tunao. Jeshi ni mafunzo, na hasa mafunzo haya magumu, haya mafunzo ya kupambana na uhalifu mkubwa, haya mafunzo ya kupambana na wale wanaotumia silaha kubwa. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yatasaidia jeshi kupambana na hao wahalifu wa hovyo hovyo. Ni mafunzo ambayo yanawahakikishia Watanzania. Ukishakuwa kiongozi lazima upate confidence ya vitu vifuatavyo vitatu. Wewe ni mkuu wa kituo na wewe ni IGP. Kitu cha kwanza ni public confidence. Lile eneo unalotawala, kama umepelekwa Butiama, eneo la Butiama lile, public confidence, public ikupende, uone kwamba unaitendea haki.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.